Ya rekodi yetu, na unajisikiaje kuwa mtiania watatu kurejesha fomu?
Kwa jina naitwa Mohamed Hija Mohamed. Kwa swala lako, nikiwa kama mrejesha fomu wa tatu, kwangu mimi ninahisi fahari kwamba nimethubutu na nimeweza pia kuzirejesha, kwa sababu unaweza ukachukua ukaingia mitini. Mimi nimechukua na nimerejesha, na hiyo kuonyesha kwamba na nia ya kwenda safari hii kiume na kuna nipite salama.
Matarajio yako ni wapi iwapo chama kitakupa ridhaa sasa kupeperusha bendera ya Zanzibar?
Matarajio yangu kama chama kikinipa, basi nitafata kwa mujibu wa taratibu zilivyo, kama ilani inavyozungumza, katiba inavyoeleza, na wananchi wenyewe kwa ujumla, michango yao ndio itakayoweza kutusaidia kwa nini kutekeleza majukumu yetu.
Lakini kumekuwa na mchakato mkubwa na hofu imekuwa kubwa kwa wananchi, hawajui nani atakayeteuliwa, ukizingatia wote wenu mnaoingia ni wazuri zaidi ya mwingine au zaidi ya wewe au zaidi ya yule mwingine. Kuna hofu yoyote katika mchuano huu, katika hichi kinyang'anyiro ambacho wengi wenu mnawania nafasi moja?
Kwa kweli mimi naona ni fahari, kwa sababu kila mmoja anasema ninaweza. Hasa kwanza itabidi chama kwenyewe ndicho kitakachotekeleza au kitakachoamua kwamba nani ni nani. Naweza tukawa wengi tu, tukawa wengine kazi yetu kucheza ngoma tu. Lakini mimi naamini kwa upande wa chama itafanya kazi za kutosha, kitachagua, na yule atakayekuwa kwa upande wa chama ataridhisha kwa mujibu wa mahitaji ya chama na mahitaji ya nchi kwa hivi sasa, basi naamini ndiye huyo atakayeweza kuja, na kwa wengine wote watakaobakia itabidi lazima wakubali kwamba huyo ndo ndiye, na tufuate uamuzi wa chama. Mimi sina wasiwasi kabisa.
Mchakato wa kupata wadhamini katika mikoa mitatu ulikuwaje kwako? Ulikuwa rahisi ama ulikuwa kidogo una changamoto?
Kwa kweli I'm very proud kwamba hata kama ningelitaka wanachama 100,000, mimi sikupata wasiwasi na wala sikupata tabu. Na ninashukuru kwamba, na lazima nitoe shukrani kwa wananchi kwamba wengine walitokezea wenyewe. Lile jina tu kwa wao lilikuwa ni soko, ambapo naamini pia kama Mungu atasaidia vilivyo, ndilo litakalokuwa jina ambalo linaweza likasaidia kura nyingi zaidi kwa upande wa CCM.
Asante.
Asante. Tunakushukuru mheshimiwa.
Na mimi nashukuru pia sana.